Kama nilivyokujulisha katika baadhi ya video zilizopita ni kwamba weekend hii imekuwa na nguvu sana, by the way, imekuja kuwapa nguvu sana mashabiki, lakini pia wadau wa burudani, basically katika wale ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameibuka. Of course hatujashuhudia ngoma mpya nyingi sana zaidi ya Whozu pale kadondosha goma lake jipya. Taito anaijua mwenyewe kidogo ni changamoto, lakini na wengine wameendelea kufanya poa zaidi. Lakini kitu kingine kikubwa sana ambacho kimebake headline ni baada ya Sallam SK Mendez kufanya interview na kituo cha radio kipya mjini saizi kinaitwa Mjini FM. Amefanya mahojiano marefu sana, amejadili mambo mengi mno, kaulizwa vitu kibao na yeye mwenyewe katolea ufafanuzi bila woga, bila hofu na kaweka mambo wazi kibao. Yawezekana wewe pia ulikuwa unajiuliza ni kwa nini huyu mwamba alikutana na Harmonize. Yawezekana unajiuliza imekuwaje, mbona aliapia kwenye jukwaa la Harmonize ambalo alifanya show pale Zanzibar, Full Moon Party, alijaza kinoma noma na watu kibao walienda kushuhudia party hiyo, mpaka Baba Levo akampongeza kwa uwezo mkubwa alioutumia kuijaza ile party, lakini pia watu wengi kuwa na vibe na yeye, kuhakikisha kuashiria wazi kwamba walienda katika show ili mradi kushuhudia kile ambacho Harmonize ameenda kukideliver. Sasa basi, jana Sallam SK alipoulizwa kuhusiana kufanya kazi na Harmonize, maana kulikuwa na tetesi nyingi sana kwamba yeye ndiye anaenda kuwa manager mpya, ndiye anaenda kutambulishwa tarehe 25 kama manager mpya kabisa wa Harmonize. Basi akatolea ufafanuzi kwamba yeye hawezi kufanya kazi tena na Harmonize akiwa Konde Music Worldwide. Ni kama kumshushia heshima, ni kama kumuonyeshea dharau, huku akikana kabisa kwamba hawana mazungumzo ya namna yoyote ile yanayohusiana na kazi hiyo. Sasa hii ambayo ni taarifa ya international manager wa WCB Wasafi basically kwa Diamond Platnumz ambaye ameitoa Sallam SK. Sasa alifunguka mambo mengi sana kupitia mahojiano yake hayo. Haya ndiyo ambayo yamekuja kutoa ama yamekuja kusababisha sintofahamu kubwa. Konde Gang FC wamemjia juu kupita kawaida, hawajapendezeshwa na kauli zake, huku wengi wakimlaumu Sallam Mendez kwamba ameidharau Konde Gang kutokana na kauli ambayo ameitoa. Ni kama kuishusha chini Konde Music Worldwide, kama ni record label ambayo haina nguvu tena Tanzania na Afrika kwa ujumla, kutokana na kauli yake. Ingawa amezungumza kwamba anamheshimu Harmonize, anaheshimu kipaji chake na anaheshimu talent yake, anaweza akafanya naye kazi ingawa endapo Harmonize atarudi Wasafi au yeye Sallam SK afungue lebo yake, alafu Harmonize aje assign kama msanii atakayekuwa chini ya Mendez. Hapo ndipo anapoweza kufanya naye kazi, lakini kama ataendelea kubaki Konde Music Worldwide hawezi kufanya naye kazi, kwa sababu kuenda kule yeye kummanage Harmonize ni kama tayari anajishushia heshima yeye. Naomba umsikie hapa alivyozungumza na utajua kwa nini Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC wamemind na wameimind hii kauli, ni kama hawajaichukulia poa hivi. Wao wamehisi wameonyeshewa dharau kubwa sana, kitu ambacho kiuhalisia wao wenyewe wameenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba Mendez amewadharau. Credit zote za hii sauti unazoisikia zinaenda Mjini FM ambayo ni radio mpya ambayo amefanya nayo interview Sallam SK, na haya ndiyo aliyoyazungumza Mendez. Msikie hapa.
Ashaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inaweza kufanya kazi. Kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendez, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, alafu nishuke tena chini. Kwa mimi sasa hivi nachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko na ndio level ambazo nataka kwenda.
Ndio level zako
Sasa ukitaka tena naambia tena nirudi tena huku chini, ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo aje assign.
Chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona, kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kazi ya management, nitakuwa najikosea.
Yes, kafunga hivyo Sallam Mendez bila kupepesa macho na wazi kabisa. Wengi tunamfahamu kwamba Salam ni msema kweli, ni mtu ambaye anafunguka mambo mengi sana ambayo yanamuhusu yeye, lakini hapo kaweka wazi. Kwanza anarudisha tena credit kwa Mjini FM ambao ndo wenye sauti hii halisi. Tumeichukua kwao kwa sababu ndo mahojiano alikoyafanyia bwana Sallam SK. Sasa kauli hii ya kwamba kwenda Konde Music Worldwide ni kama amejishusha, ndiyo ambayo wale ambao tunasema ni die fan wa Konde Music Worldwide na Makonde Gang wameimind design kama hawajaibariki hivi. Wao wanahisi ama wanaamini kwamba Sallam Mendez ni kama amewadharau, hajawapa heshima wanayostahili na mambo kadha wa kadha. Lakini swali ni moja tu, je, unadhani Sallam Mendez amekosea kuzungumza hivyo? Lakini kama amekosea alitakiwa afanye nini ama aseme nini? Binafsi naweza nikasema kila mmoja Tanzania na uhuru wa kuzungumza. Kubwa tu ni kwamba tunasisitizwa kuangalia, je, unachokizungumza kinaathiri vipi upande mwingine, kinaathiri vipi watu wengine, kwa sababu moja kwa moja ni issue ambayo inaenda kugusa hisia za watu wengine vile vile. Ukizungumzia ama ukitaja recording label kubwa Afrika Mashariki kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja WCB, hiyo iko wazi kabisa. Huwezi kuacha kuitaja Konde Music Worldwide, huwezi kuacha kuitaja Kings Music, huwezi kuacha kuitaja Bongo Records, huwezi kuacha kuitaja The Industry na record label nyingine kibao ambazo zinafanya poa kabisa. So swala la Mendez yeye kuona kama Konde Gang akirudi pale ni kama anashuka thamani, maybe labda ni kutokana na ukweli kwamba Konde Gang imeanzishwa ama inaasisiwa na msanii ambaye alikuwa chini ya WCB ambako yeye anafanya nao kazi. Kwa ni kama kurudi kwa mtoto kufanya kazi na mtoto wa WCB, jambo ambalo yeye anahisi na anaamini kwamba akifanya hivyo ni kama kujishusha hadhi ama kushusha thamani yake. Lakini honestly speaking, sidhani kama kungekuwa na kizuizi chochote ambacho kinaweza kikawa pale kikamfanya Mendez ajiwekee mipaka ama uzio kiasi hicho cha kufanya kazi na Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe anasema anaheshimu kipaji cha Harmonize, ni msanii mzuri na ana uwezo mkubwa, isipokuwa yeye anasema hawezi akaenda akafanya kazi pamoja na Harmonize akiwa Konde Gang, labda atoke arudi WCB ama afungue recording label yeye Sallam SK, alafu Harmonize akasaini kwake. Kumekuwa na tafsiri za watu tofauti tofauti, huku wengine wakisema ameamua kufanya interview hii mapema kabla show ya Harmonize ili kumwharibia, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wengi walitembea navyo na kwenda kuviona kama ni surprise, walikuwa wanatarajia kuona ni nani manager atakayetangazwa. Sasa hizi watu wameshajua kwamba Mendez si yeye ambaye atatangazwa siku hiyo, hivyo inaweza ikawa imepunguza ile attention ya watu kwenda kuhudhuria hiyo show. Lakini wengine namba mbili wanasema Mendez kafanya hivyo makusudi kabisa kuonyesha wazi kwamba Harmonize bado hajafikia level za kumsumbua yeye, hivyo akaze buti na kusonga mbele zaidi, huku wengine wakisema anafanya hivyo kuwaonyesha wale mafans ama mashabiki wa WCB ambao walianza kuwa na hofu na yeye kwamba wasiwe na hofu, yeye bado yupo WCB. Wewe unahisi alikuwa na maana gani? Acha comment hapo chini, lakini unazungumziaje kauli yake? Pia ujumbe wako nitauheshimu vile vile. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele pindi tu tutakapo subscribe kwenye YouTube channel yetu hapa mjini YouTube. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu. Ciao.